Viongozi wa serikali, tusijihusishe na biashara ya korosho kama hatuna mashamba ya mikorosho. Obvious mtakuwa mnafanya, hamzuiliwi kufanya mikorosho, lakini kama una mashamba, majukumu yenu ni kuhakikisha kwamba mnafuatilia watu wa aina hiyo wengine. Sasa na nyinyi mkishiriki hamtazuia, mtakuwa mnahamasisha. Kwa ni vyema sasa viongozi na nyie, wakati huu tulikuwa tunasisitiza mashamba, kufungua mashamba mapya ya korosho, kila mmoja basi afungue shamba, na sisi tutaliona shamba hilo kama shamba darasa lililo kwa wananchi, ili wajifunze namna ya kulima vizuri kutoka kwa kiongozi wewe. Na utakapofika msimu wa kuuza, jiunge na chama cha msingi kilicho jirani, korosho zako ziuze kwenye chama cha msingi. Moja kati ya jambo ambalo tutaki kulisikia ni wakulima kukatwa unyaufu kwa namna yoyote ile. Tusisikie. Sheria ya unyaufu ni miezi 6 kutoka korosho inaanguka mpaka kuuza haijatimia miezi 6. Kwa hiyo mkulima hahusiki kukatwa unyaufu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tusilisikie tena mwaka huu. Bodi ya maghala, nyie shughulikieni kutoa leseni za maghala. Tumeona mnajishughulisha kutoza tozo kwenye maghala. Hiyo sio kazi yenu. Hiyo ni jukumu la yule uliyempa leseni kuendesha ghala, ndio ataweza kumtoza mteja wake anayeweka korosho kwenye ghala. Limejitokeza hilo, bodi ya maghala kutoka Dar es Salaam naitwa kwenda kuchukua ushuru wenu kwenye maghala. Tena maghala sio yenu, ya watu. Kwa hiyo eneo hilo tumelizungumza na tumeweka utaratibu. Hapa nakumbushia tu kwamba bodi ya maghala kazi yenu kwenda kuhakiki ghala kama lina ubora na linafaa kuingia kwenye biashara, toa leseni. Kama unataka kumtoza, mtoze wewe unampa leseni. Ukishamaliza kutoa leseni, rudi kukaa ofisini kwako mpaka msimu uishe. Ushathibitisha kwa leseni hiyo.